Hapa hatuko kwenye burudani, tupo kazini, tunatafuta hela, na ndio maana watu wanapasuka. Kimsingi ni kwamba tunatafuta hela ya sikukuu pamoja na ya kutolea. Ndio kwanza jambo limeanza, ndio kwanza shughuli imeanza. Ukiona mtu ametoka damu, si ndio tunafurahia hivyo, si ndio tunapenda hivyo. Kimsingi hiyo ndo kazi ambayo imetuleta hapa, hiyo ndo kazi ambayo tumeichagua na kimsingi tunaipenda, kwa maana maisha yanaendelea. Kinachofuata sasa ni pambano la pili, na hilo ni pambano likimhusu PeterEdward pamoja na MahammedMpombo. PeterEdward akikaa kona nyekundu ama red corner, wakati MahammedMpombo akikaa blue corner, kwa maana ya kona ya blue. Na sasa nimlete kwenu kijana PeterEdward ambaye hii leo atakuwa kwenye kona nyekundu. PeterEdward.
Mwaga maji tucheze kama kambale, leo ni Vanny Boy yupo na mtoto atandale.
It's the kids, baby.
Haya bwana PeterEdward kasema anateleza kama kambale. Sasa sijui na wimbo aliochagua ndio huo. Sijui atakuwa anateleza kama kambale au MahammedMpombo. Lakini ni mabondia ambao ni wageni. Wamecheza mapambano yao katika kumbi tofauti tofauti, lakini sio ambazo zilikuwa zinapata hadhira kama hii. Leo hii wanapanda hapa moja kwa moja Azam TV, tukiwa tumetoka kuona pambano la kwanza la kuvutia. Nini ambacho tunakitaraji pia katika pambano hili ambalo ni uzito ni super bantam?
Mabondia
Hizo kilo Super Bantam ni mabondia ambao wanapigana sana.
pamoja na masela wenu
Na ni mabondia ambao hawajulikani sana na ni wazuri ambao wanacheza katika mapambano ambayo yasionekana.
usije kinyonge bondia ya hapa ni
Lakini kwa sasa hivi leo hapa nadhani tutaona vipaji vizuri na mapromota wataona mabondia wazuri ambao hajapataga nafasi ya kucheza na kuonekana.
kama hujajiandaa
Leo ndo tutaona hapa mabondia ambao wanaochipukia.
Naam, MahammedMpombo na PeterEdward, Ibrahim Class, huyo ndio PeterEdward akiwa na bendera ya Marekani. Na mara nyingi mashabiki huwa wanashangaa, lakini ugumu wa upatikanaji wa vifaa, mabondia huwa wanaenda kwenye mitumba na kuchukua chochote ambacho kinamfaa kuja nacho.
tayari.
Ajali kama kilikuwa ni cha Pacquiao au cha nani.
Peter Edward ameshawasili ulingoni na sasa nimlete kwenu Mohamed
Yeye angalie hilo, angalie kama tangazo la mtu ambaye hana mpango yani. Anajua kabisa nikitoka hapa nyingine nimependeza. Na vile napenda kusema kwamba ngumi hizi
Ni kweli.
Mpombo.
kweli zitakuwa ni nzuri kwa sababu kila bondia anaangalia hapa naenda akaambia ndugu zake bwana washeni TV hapo Azam, wanaenda kupigana mtaniona. Kwa hiyo lazima kila mtu afanye kazi vizuri, mada kifika nyumbani ambaye bwana kabla hajasema bwana umeshinda umepigwa, yani wajue bwana umeshinda. Kwa hiyo lazima kila mtu yani watapigana kwa kila mtu kwa nguvu zake zote. Ili mradi ashinde fight.
Bwana Peter anaswaga, naona ana kinyago sijui cha nyani, sijui cha simba. Siku hizi nimeona tabia kuvaa vinyago, ni nini?
Hizo ni mbwembwe tu ambazo bondia lazima uwe nazo.
Yeah.
Sawa.
Lazima kidogo una vionjo vionjo ambavyo utafanya hadi sisi wenyewe kutuhamasisha. Na
Kweli kweli.
Naona huyu Mpombo yuko na Mbalukweli.
yes.
Ah, hii naona Gongo la Mboto hii.
Gonga.
Itakuwa Gomzi.
Gomsi.
Hii nafikiri tuliiona siku moja ili vazi ya Kimarekani Ibra. Ilikuwa ni ngumi gani? Ilikuwa ni utangulizi siku unapigana. Kuna mtu alivaa hii kitu.
Ya, ilikuwa hii.
Afu nahisi ni huyu huyu.
Ni huyu huyu eh? Katika ile kabla
Ya, ni hiyo ya.
Ni huyu ya, ni
Dali Mchanjo hajapanda ulingoni.
Alafu kama wanafana fana kama kina Dali Dali na kama wanafana fulani.
huyu huyu.
Ameshawasili kwenye ring na nikupe rekodi ya mabondia hao siku ya leo, tukianza na red corner PeterEdward, umri miaka 29, amecheza mapambano 9, ameshinda matano na amepoteza mapambano matano.
Haya, tumsikie MC sasa akitupa habari pale.
Katika matano aliyoshinda, matatu ameshinda kwa KO, hana sare. Ubora wake kwa level ya kidunia anashika namba ya 100 namba 1109 kati ya mabondia 1673. Huyo ni PeterEdward. Kwa upande wa MahammedMpombo, umri miaka 23, 28, akitokea Gongo la Mboto, Dar es Salaam, ana fight 10, ameshinda 5, amepigwa 5. Viwango vyake kwa ubora wa dunia ni namba 1238 kati ya mabondia 1377. Huyo ni MahammedMpombo.
Mwamuzi wa mchezo leo ni Ali Bakari Champion, jaji namba 1 Saidi Chaku, jaji namba 2 Emmanuel Mlundwa na jaji namba 3 ni Anton Ruta. Mikono izungumze.
Onyesheni mchezo mzuri, watu unaona watu wengi sawa. Kwa hiyo mimi ndio referee wenu Alibakari Champion. Mna wasiwasi na mimi? Hamna wasiwasi na mimi. Naomba muonyeshe mchezo mzima. Mtu akipigwa punching kali ambalo naweza kutayarisha kupoteza fahamu, nitavunja pambano. Mimi nipo kwa ajili ya watu wote wawili, siko kwa ajili ya mtu mmoja. Kwa hiyo muwe makini kwa hilo. Hatutaki kufanya kuleta madhara. Asante, natakia mafanikio mema.
Naam, Ali Bakari Champion, referee wa pambano hili akizungumza. Mbaruku Eli na Amoma mabondia wao wako lingoni. Ni ngumi za namna gani unaotegemea hapa?
Wasaidizi nje ya uringo, stand by, jambo linakwenda kuanza.
Ngumi pana ngumi nzuri. Kwa sababu ukiangalia Mbaruku Eli naye kanyaga twende, na ukiangalia Moma naye kanyaga twende. Kwa hiyo hapo mabondia nao washamezeshwa sumu nyingi sana hapo. Kwa hiyo inabidi kutemeana tu.
Ikitoto huyu bondia wa Moma huyu nishamuonaga ni mzuri mzuri kidogo.
Huyu bwana huyu Peter.
Peter yeye mzuri mzuri. Ana nguvu za kutosha na spidi.
Haya ni mawe. Wanasema watu wenye uzito wa namna hii ngumi zinatembea, kukumbatiana huwa hamna. Sasa hii ni raundi ya kwanza, huwa unasema kwamba watu hawa huwa wakianza zimeanza, hamna kusomana, hamna kusubiri, ni mawe juu ya mawe. Jiwe after jiwe, kitasa after kitasa, ngumi zinarushwa, ngumi zinarushwa, nipe nikupe, nipe nikupe.
Ya, speed nzuri.
Hiyo ndo Super Bantam bwana. Super Bantam lazima uwe unachangamka bwana. So poa Super Bantam.
Lakini naona mmoja kama alivyozungumza Nasibu ametulia, kuna kitu chake anakionyesha anachokitaka na mkono unakunjuka. Edward, raundi ya kwanza mara nyingi utasemaga ya kusomana, lakini naona raundi ya kwanza imekuwa kama ya pili.
Hao
Na raundi ya kwanza uweze kutoa ushindi. Kutoa ushindi unaweza ukafeli.
wote wana makocha wazuri.
Ya.
Makocha wote wazuri.
Naona watu wako makini vizuri.
Ndio maana hata wenyewe wametulia pale, kila mtu anamtafuta mwenzie. Na ukiangalia hii pambano inaweza hata lisimalizike hili.
Naona bondia Gongo la Mboto anapiga body punch nzuri.
Alafu ana target kabisa.
Akikwepa akiinuka kapiga yani vizuri, anaenda anapiga na mwili.
Shughuli inakwenda kwelikweli, mashabiki light mkitaka uondo huko nyumbani basi baadaye mtaupata.
Na bondia Ticha Moma angetumia jebu kwa sababu ni mrefu kidogo, angetumia jebu sana kumstopisha yule asiingie.
Yani
Ni kweli.
Naam, utamu unaendelea hapa ndani ya viwanja vya Kinesi. Pambano hili la pili kwa siku ya leo. Angalia ngumi zinavyorushwa, kila mmoja akijaribu katika raundi ya kwanza kuonyesha kwamba mimi nimekuja kwenye kazi, sijaja kulemba. Na hawa jana kidogo wapigane kavukavu wakati wa kupima uzito.
Kweli. Kwa tambo zao zote zinaonekana leo hapo.
Naam, ni PeterEdward dhidi ya Mohamed Mpombo. Pambano lina mvuto kweli kweli. Imekubali hiyo.
Mabondia ametulia vizuri.
Wametulia, wote wametulia vizuri, kila mtu anamwangalia mwenzake anateleza wapi.
Lakini ukiangalia mili yao inatueleza nini, miguu yao inavyokwenda, jinsi walivyoweka mikono yao.
Wote wanaonyesha wako fiti na wote wanaonyesha wamefanya mazoezi kuanzia miguu mpaka juu ya mwili mzima tuseme. Kwa hapa nasubiri anayefanya makosa
Ni ngumi zenye utamu kwa sababu zinazunguka hapo hapo, kona bado mtu hajaenda.
hapo hapo yeye.
Na kwa sababu watu wanatumia nguvu, mtu kifanya mistake kidogo watu wamelala. Kila mtu kwa makini sana, akitoa ngumi katoa kweli.
Muda wa bondia ndio huo sasa, unakuja muda wa kocha. Maana naona muda wa bondia umekwisha.
Ishaisha ya bondia. Sasa hapo ni makocha tu.
Time imeisha lakini bado kidogo kidogo. Ya.
Stop! Haya, stop. Namuona kila kocha katika kona yake akijaribu kwenda kuongea na bondia wake. Red corner Mbaruku Eli akiwa na bondia wake PeterEdward, na upande mwingine MahammedMpombo, kona ya blue akiwa
Naona Mbaruku pale anasukuma kiti na mguu, watu wanaita kiti, anasukuma kiti na mguu, yaani kwamba toa kiti bondia kwa kae kwenye kiti hapo.
Hataki kukaa kwenye kiti.
Anajiuliza.
hilo angefurahia Nasibu.
Bondia wamenini kona zao wamechanganya.
Ndio basi sometimes inabidi msikize bwana nani anasemaje, nani kwa nani bondia mwenyewe anasemaje, anataka nini yani.
Wamechanganya
Ni kweli.
Kwa sababu huwezi kumkataza kiti kata yeye anataka kukaa.
makona zao.
Yaani uamuzi wa kukaa kwenye kiti ni bondia
Bondia
Wamechanganya kona zao.
mwenyewe, sio kocha.
sio kocha. Kwa hiyo kocha anafanya makosa pale kusukuma kitu na mguu kwamba watu wanataka kitu yeye anasukuma na mguu.
Mabondia mmechanganywa kona zenu.
Yaani yeye pale bondia ndo anasema nipe kiti.
Kwenye ratiba.
Au nisipe au ache.
Kama kukaa nakaa, kama kusimama mwenyewe anasimama, lakini sio kocha kwa sababu kocha hupigani.
Ndio.
Ya.
Kama kukaa nakaa, kama
Na ukimwangalia Amoma
Fanya chap chap, fanya sababu vipi uko sawa?
sio kocha kwa sababu kocha.
anaonekana kutoa maelezo yake taratibu kwa bondia wake Mpondo, na huku Mbaruku Heri yeye akiwa anaonyesha kwa vitendo zaidi
Ushamfundishia kwenye ukumbi.
Ya.
kwamba uende ukafanye hiki na usukume.
Kule kule, kaa kule kule, kaa kule kule, kaa kule kule.
Sasa tunaingia katika raundi ya pili. Kwa wale ambao hawamfahamu Peter Edward ni huyu ambaye amevaa bukta ya, nasema kwamba ina bendera ya Uingereza,
Raundi ya pili, wasaidizi nje ya ulingo.
Yes, yes,
Ya.
ina msalaba, na mwenzake ni mwenye bukta ya blue, huyo ni Mpondo.
yes.
Raundi ya pili ya pambano ya Super Bantam. Wanasema ngumi hizi kwenda pembeni ni nadra, watu wanazunguka sehemu hiyo hiyo moja katikati.
Wanazungurukana tu hapo hapo.
Kila mtu anatafuta target ya mwenzie.
Jaji Ali Bakari, I mean, referee Bakari Champion akiwa anazunguka kwa umakini kuweza kuangalia mashabiki wakiwa nao wana hamu ya kusikia au kuona kile kilicho bora kupita raundi ya kwanza. Moja kwa moja kupitia Azam TV.
Naona kabisa bondia Mbaruku naona yuko makini sana, yani gadi haishuki, yani muda wote yuko hewani.
Unasema
Kwa hiyo mechi inakuwa sometimes kwa mzazi inakuwa ngumu sana kwa sababu jamaa yuko makini muda wote, gadi haishuki. Hiyo ndio inakuwa bondia inatakiwa hivyo muda wote ni gadi isishuke.
huyo Mohamed Mpondo.
Yeah.
Haya. Je, ataweza kumudu katika muda wote huo wa raundi 6 kuweka gadi yake?
Na kwa sababu kashaona jamaa mrefu, kwa hiyo anatumia tekniki ya kirusha ngumi, yeye anapita kati na
Stop! Stop!
piga makofi.
Ali Bakari Champion yuko makini, anasema tunataka tuone ngumi, hatutaki kuona makofi.
Box!
Shughuli ya hapa ni vitasa. Sasa kitasa maana yake ni ngumi, sio kofi. Na inaonekana kurudisha mabondia katika mchezo. Wakisomana, Edward akimwangalia Mohamed na Mohamed akimwangalia Edward.
Edward kuna kitu anakitafuta ila bado hajajua atakipataje, lakini anaonyesha kabisa kuna kitu ambacho anakitafuta.
Yeah. Kweli. Yaani yuko makini sana, yuko makini sana.
Yuko makini yani.
Na
Bondia ni mrefu, angetumia jebu angemstopisha, angemharibia mipango yake yote. Sababu angekuwa ananyosha jebu hata kama isimfike, nyosha tu jebu, nyosha tu jebu. Anamharibia mipango.
Mohamed anaonekana kuingia tu kwa ili kumwachia Edward atengeneze target yake.
Yeah.
Ulingo unatikisika. Watu naona una uzito mdogo, lakini unausikia ulingo unavolia. Ngumi zinapigwa. Ngumi zinapigwa. Lakini kama alivyosema Class, Edward anaonekana kuto kuitumia jab vizuri. Kama ataitumia jab anaweza akapata ushindi vizuri.
Yeah. Kwa sababu yule anaruhusu muda wote anaanzwa yeye, anaanzwa yeye inakuwa ni mbaya. Msikubali mtu akuanze muda wote akuanze. Na yule ni mfupi kidogo kwa hiyo ibidi yeye ndo anaanza mrefu.
Body punch anaruhusu nyingi Edward.
Yeah. Kwa sababu mikono yake kidogo ni kama na uvivu kutoa mikono.
Ndio maana namruhusu waingie mwanzo mwisho.
Anakuwa anaingia yule mfupi anakuwa anaingia sana kwake.
Edward asipokitumia anachokitafuta atajikuta katafutwa. Kwa sababu katika raundi hii hajaonekana kuwa threat kabisa. Ngumi zimepigwa katika sekunde hii. Lakini tathmini ipo kwa wachambuzi Nasib Ramadhani pamoja na Ibrahim Class. Nasib na Ibra tumeangalia, mmesema Edward alikuwa anatafuta, lakini tathmini ya raundi hii inaonyesha nani amefanya vyema.
Ili pambano kwa mimi ninavyoliona mpaka dakika ya sasa hivi hapa bado sijamuona nani anayeongoza, kwa sababu nimeona watu wanashambuliana kisawa. Huyu anakwepa, huyu anapiga, huyu anakwepa, anapiga. Mimi bado sijaona, bado ndo natafakari hapa hizi raundi zinazokuja itakuwaje.
Ibra.
Na hapo ngoja tuangalie kwanza kwa sababu ambalo lilipita kabisa wamepigana. Wote wamepigana. Kwa hiyo hapo kinachoendelea sasa tuangalie raundi inayokuja. Raundi hiyo mimi naona wote wamepigana. Kwa hiyo tuangalie raundi inayokuja na inayokuja, lakini naona kabisa bondia Mbaruku naona kidogo anaonyesha umakini sana, na yule mrefu naye angejitahidi kutumia jebu yake kumstopisha ili huyu asiwe anaingia sana, kwa sababu huyu anatumia advantage kwamba akirusha ngumi yake kidogo yeye ndo anaingia na kupiga combination zake.
Wasaidizi nje ya
Ni kweli, ni kweli
Kwa hiyo ajitahidi
ulingo.
anakuwa anaanza chini, alikuwa anaanza chini.
kutoa jebu. Ya.
Wasaidizi nje ya ulingo.
Anamwanzia chini vizuri. Kwa hiyo inabidi atulie.
Naam, Peter Edwards kutoka kwenye kambi ya Moma Dhidi ya bondia Mohamed Mpombo kutoka kwa Mbaruku Heli.
Box!
Anasema taswira tu utamjua huyu ni bondia wa Mbaruku Heli. Mwana kweli kweli.
Sio mchezo.
Kana mwana yani ulize mara mbili.
Yeah.
Ngumi zinapigwa, lakini raundi iliyopita pamoja na kwamba alikuwa anatembea, ngumi zilizoingia kwenye uso zilikuwa ni chache sana. Body punch zilikuwa zinaonekana zikitumika zaidi.
Yeah.
Ni kweli, ni kweli.
Ngumi zinasukumwa. Lakini namuona Edward mkono wake haukunjuki kufika mwisho, unakuwa kama anaukunja kidogo.
Yaani kama ana uoga fulani kwamba nitapigwa.
Ye mwenyewe hajiamini, anaona kama nikipiga mimi hapa napigwa mimi.
Napigwa, ndio maana anapiga mkono nusu na kwa ufiki, na yule anatumia hapo hapo, anapiga nusu anaingia.
Haufiki. Yaani haiamini ngumi yake.
Lakini angekuwa ananyosha mkono moja kwa moja ingekuwa nzuri sana, inamsaidia hata kumwata kuto kumkaribisha adui.
Sawa sawa.
Naam, ngumi zinapigwa, lakini baada tujaiona kasi kama ile iliyomalizika round pambano la kwanza. Edward anaonekana kumruhusu Mpombo kuingia,
Yeah.
Stop! Stop! Box!
bado hajatumia kona yake, inaonekana haijamwambia nini afanye, kwa sababu alichokifanya raundi ya kwanza, alichokifanya raundi ya pili, anaonekana ni kuendelea kukifanya raundi ya tatu.
Vinajirudia vile vile tu.
Yeah.
UsikuWaVitasa huo ndani ya uwanja wa Kinesi jijini Dar es Salaam, eneo ya Shekilango hapa. Kama upo nyumbani basi ujue kwamba ngumi zinapigwa hapa
Unaona yeye na mwasi kwa sababu anapiga ngumi nusu, apigi nusu ngumi yote yenyewe. Ndio maana akipiga nusu mwenzake anatumia advantage anapiga.
na ngumi yake imekuwa ikionekana.
Yeah. Huyu ana force KO fulani vile, anamuiforce yeye. Naona kabisa.
Na tayari kashaona kama ana uhakika wa kushinda hivi. Ndio maana anajiamini na kuingia na kutafuta ushindi kilazima.
Ngumi za Edward zimekuwa hazinyooki, na Mpombo kama anavyosema ameona hilo pengo, anataka alitumie vizuri, na pamoja na urefu wake Edward ameonekana kuto kutumia urefu wake vizuri, lakini
Kwa sababu kamfuata ufupi wake chini, unaona kabisa naye kashuka, naye kashuka, mrefu naye kashuka. Sasa mtambo ni kama mrefu kabisa, mtambo ubadilike, ujaribu kumnyokea wewe mzima mzima. Usimfuate ufupi wake, angalia utampiga vipi.
ni body punch alizopiga zimemfanya nyong'onyee au ni style tu.
Inawezekana labda naye anaogopa mbavu zake zinapigwa labda kunyoka, ndio maana amfuate chini kidogo naye baada apate kuweka gari vizuri ya mbavu.
Haya, tukiwa tuna ya second, inaonekana kwamba raundi ya 4 tutakwenda, na kama pambano itakwenda hivi tutaenda ya 5 na tutaenda ya 6 kutokana na sasa iliyopiga. Tathmini yako kwa raundi hii
Kwa raundi hii nimeona kama huyu Mpombo kuna kitu anakitafuta, kwa sababu namuona kama ana kifosi, ana nafosi ushindi kilazima.
Mpombo? Ndio.
Ameona hakuna maana, amemwona bondia yake kama anacheza naye kama ana madhara hivi. Ndio maana anajaribu kuingia na anajaribu kupiga target.
Ya, hizo ngumi unaona kabisa yani mtu akikutana na chuma lazima alale. Mbona zinapishana kidogo, ni mtu kupishana shingo kidogo, lakini mtu akikutana na chuma lazima atahesabiwa hapo.
Lakini sasa tumeangalia raundi karibia tatu. Huyu Edward nini kinachomfanya ashindwe kunyoosha mkono wake mpaka mwisho?
Kwa mimi naona kama ni uoga tu.
Ya nne,
Anashindwa kujiamini afu anashindwa kuiamini ngumi yake. Lakini angeamini ngumi yake alikuwa na uwezo wa kufanya vizuri katika ile pambano.
Wasaidizi nje ya ulingo.
Ya pale ibidi alegeze mwili, acheze na jebu, acheze mikono yote, kwa sababu yeye anajikaza na mwili, yule mwingine kajikaza mfupi, kajikaza, kwa hiyo anatumia nguvu zote, lakini angelegeza mwili, mchezo ungekuwa mzuri.
Second out of the ring. Second out of the ring.
Angelegeza mwili na score jabu ingekuwa vizuri zaidi.
Toa hilo. Oi, hey, hey.
Ukiwa na mafundi wa ngumi ambao bado wako ulingoni, basi unapata kile kile ambacho kiko ndani ya ulingo.
Box!
Ni raundi ya 4 ya pambano hili kati ya PeterEdward, pambano la pili kwa siku ya leo, PeterEdward dhidi ya Mohamed Mpombo. PeterEdward ni yule mwenye bukta nyeupe yenye alama nyekundu, na Mpombo ni huyo mwenye bukta ya blue, na akiingia ndani anakuwa tishio.
Kwa sababu anapiga na jiamini.
Anaingia na sumu kali.
Sababu anajua kabisa mimi naingia kwenda kupiga. Ana pressure wala ogopi.
Mara ya mwisho nimeona Alikasusu ndo anaingia kwa namna hii. Ngumi zinapigwa, ngumi zinakwenda, lakini bado Edward hicho anachokitafuta toka raundi ya kwanza tukione, lakini kile anachotaka kukipata anaonekana atakipata, kwa sababu haonekani kutaka ushindi,
Break! Break! Stop! Stop!
Yeah.
anaonekana kutafuta kitu ambacho hajakipata mpaka muda huu.
Box!
Ningetaka ni kumaliza.
Anatafuta kitu ambacho hakijulikani hata kitapatikana muda gani.
Lakini bado nimeshangaa kwamba Amoma hajaona kwamba bondia wake anahitaji jab, na yeye amekuwa ni kocha mzuri sana.
Saa nyingine unaweza kuona labda saa nyingine mtu unaweza kuwa unamuelekeza mpaka unachoka, kwa sababu mtu mwingine anakuwa sio elewa kidogo. Kwa hiyo mtu unaweza kuwa unamuelekeza muda wote unaelekeza, lakini inakuwa haelewi unachotaka mwalimu.
Kuna ngumi nzuri inaonekana imeingia na inamfanya Mohamed kama atulie hivi.
Imeingia.
Bondia Mbaruku kidogo akutana na ngumi kidogo kali. Kidogo karudi hapo kidogo.
Naona zile mbwembwe za kuingia ndani kama zimepungua. Edward anaonekana na ngumi nzito kidogo
Ya.
Ana power, sema mwenyewe tu anashindwa kuitumia vizuri.
Anataka ya kweli.
Lakini ana power ya kutosha.
na mkono wake wa kushoto uko vizuri.
Ya.
Akisema jiamini tu hapo anaweza kufanya vizuri katika.
Yaani angelegeza mwili wake tu angecheza ngumi nzuri. Angelegeza mwili tu angemsumbua sana.
Mambo bado yanakwenda. Usiku wa Vitasa, hii ikiwa ni ngumi za kusindikiza UsikuWaMabingwa ambao utafanyika tarehe 26 Next Door Arena jijini Dar es Salaam. Bado mambo yanakwenda, pamoja na kwamba Edward ameonyesha kwamba kuna kitu ambacho anacho, amekuwa muoga kukitumia na target yake inaonekana haiendi vile ambavyo inatakikana.
Unaona kabisa ngumi ile kidogo imefanya kama kapua kidogo fulani hivi. Kwa hiyo amekuwa mwoga kidogo kuingia sasa hivi aingia tena kama alivyokuwa anaingia mara kwanza bondia Mbaruku.
Amekuwa muoga kidogo.
Mpombo
Mpombo ya.
Mpombo.
Kwa kidogo anakuwa kidogo speed imepungua. Sasa kwa bondia inakuwa sio nzuri, yani usionyeshe kama madhara, usionyeshe kama ngumi imekupata, usionyeshe ni speed kama speed uanze na ile ile, na speed ile ile.
Na imemkosa ngumi mbili.
Sababu bondia anaojua kumsoma mpinzani, anakuwa anajua kabisa bana hii ngumi imemwasi.
Time!
Ya, ndio amepigana vizuri, iko poa, imetulia.
Kweli. Hii raundi hii imetulia.
Kuna mtu katoka huko kwenye ringi, utafikiri watu walikuwa wanapigana kavu kavu. Hiyo spidi yake aliyokwenda nayo si ya kawaida. Naam, tumeangalia raundi ya 4 ikimalizika, kukiwa na vitu tofauti tofauti, na haya ndio yale marudio ya yale yaliyojitokeza katika raundi hii.
Ya.
Ni nini ambacho kilimkimbiza Mpombo na nini ambacho kabadilika Edward? Haya ndio tunaweza kuyaona, lakini kwa kile ulichokiona Ibra,
Naam. Mpombo sasa hivi kapoa chini. Sababu kutana na ngumi kidogo kapoa kama mpole, kwa hiyo ndio maana fight kidogo mnakaa kama kidogo upande wa kule kashambulia sana, lakini Mpombo kidogo kapoa. Na hii inakuwa ni mbaya kumuonesha adui yako kwamba kuna ngumi imekukuta imekuasili, hii inakuwa sio nzuri.
Ngapi? We.
Inabidi yani uoneshe kama ikijakukuta kitu. Ucheze mchezo wako kawaida kama ule. Mpombo anaona mtu anakuja kusoma.
Second out of the ring, wasaidizi nje ya
Unazidi kusonga mbele.
Anza hilo na
ulingo.
Hili pambano
anza na hilo, anza na hilo ko.
Raundi ya mwisho, raundi ya sita,
naonyesha ni bado ni gumu pande zote mbili.
Yeah.
Bado halijakuwa na urahisi kwa kila mtu.
raundi ya tano.
Kwa hiyo kila mtu hapa anatafuta umahiri wa kufanyia pambano lake hapa ikawa rahisi.
Box!
mbona mimi naona kama pambano hili raundi ya 5 inakamilika?
Bado alitabiriki gumu.
Pambano gumu. Pambano ni gumu hili.
Alitabiriki. Lakini mtu akikutana na chuma kizuri analala.
Lakini pambano
Lakini hapo sijaona mtu ambao kukata tamaa kama atapigwa, sijaona mtu dalili yote kwa sababu wote wako wazima.
bado wote wana nguvu.
Yeah.
Ndio maana unakuta pambano bado gumu hili.
Haya, tuone kile ambacho kitaendelea katika pambano hili kati ya Peter Edwards na Mohamed Mpombo. Angalia jinsi mabondia hawa wanavyoswing. Angalia guard, lakini ya Mpombo bado iko vizuri.
Iko vizuri lakini speed ya mwanzo imepungua kidogo.
Hadumbukii tena ndani.
Yeah. Maana sasa inazipiga ngumi mbali zinashinda kumkuta tena adui tena. Sio kama la kwanza kwa najiamini kwa asilimia zote.
Lakini bado jambo la kushangaza, Edward amerudi tena, atumii jab. Pamoja na kwamba ni mrefu, bado amekuwa mvivu wa kuweza kutumia jab.
Jab.
Na nahisi kama angetumia jab angeweza kutengeneza point nyingi sana.
Ni kweli.
Sababu naona mrefu anamruhusu, yani anamuiga mfupi, mchezo wa mchezo na maana anamuiga, ndio maana mchezo unakuwa kama unafanana fulani. Mchezo mtu hakuna mtu anaobadilisha mchezo. Inabidi kuna mmoja hapo ubadilishe mchezo, yani abadilishe mchezo kidogo kwa tofauti. Unaona hizo ngumi hizo akikutana na mtu lazima alale kwa sababu mtu anapiga punch sana, anatumia nguvu.
Sasa pale angebadilisha kuipiga ambakati pale.
Yeah.
Ngumi Inaonekana ikiingia mpaka Mpombo kama vile ana swing. Mashabiki wanaongezea mambo.
Stop! Stop! Box!
Sasa hapo itakiwa spoe.
Aendelee na moto huo huo. Piga nikupige.
Piga nikupige hapo.
Sasa damu zimechangamka na mashabiki wanasema kwamba wanaongeza moto.
Yaani hapo atakayetoka siku zote ndo atakayepigwa hapo.
Kweli.
Anaitafuta uppercut lakini anaonekana kumruhusu kuingia karibu. Mpombo ameweza kuingia karibu tena, lakini inaonekana ngumi ambazo zikitoka kwa Edward japo haziji nyingi zinamrudisha nyuma.
Yaani Edward itakiwa aingie tu ndani amlazimishe yule kutoka nje.
Stop! Stop! Stop!
Haya bwana,
Box!
wako watu katika maeneo yao wanayajua wenyewe. Ngumi imeingia tena naona.
Na ile la Ituke angebadilisha kuipiga kwa sababu jamaa kashaiona, kashaizoea kwamba jamaa anapiga right hook na staili hii.
Kashaijua. Kwa hiyo ingeibadilisha iwe hapa kati tu.
Ingekuwa anaibadilisha hata ingekuwa nitisha piga tamba kati kidogo ingekuwa inamnasa.
Haya.
Umeona? Yaani anairudia muda wote, hiyo sio nzuri. Yaani jaribu.
Stop! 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 Nyie mtatoeni hapa. Ondokeni, mtatoeni hapa.
Lakini kikawaida kwamba wameongezeka watu.
Box!
Wameongezeka watu.
Watu washakuwa na midadi pale.
Halo.
Kisheria haitakiwi mtu guse ulingo nje. Haitakiwi uguse kwa sababu mwingine anaweza kadondoka anasema nimevutwa mguu hapa.
Hilo nalikumbuka pambano
Kama mna kamera hapa kama nimevutwa mguu kumbe mtu kapigwa ngumi.
Sawa.
hilo pambano niliwahi kulishuhudia mwenyewe Diamond Jubilee, marehemu Chiwa Lison na Mada Maugo.
Halo, amama, nataka watu wawili tu. Nitawafukuzeni.
Mada Maugo.
Mamlaka ninayo ruhusa, nitawafukuzeni hapa.
Kocha mmoja, promoter mmoja hivi alivuta mguu wa Chiwa Lison.
Kavuta mguu. Sio mchezo.
Mungu amlaze mahali pema peponi. Naam, raundi hii imekamilika. Hebu niambie nini kilichobadilika hapa? Nini ambacho kimefanya ulingo uchangamke?
Yaani ili pambano mpaka sasa hivi lina umakini mwingi sana. Kila mtu yupo mikono yake iko juu na kila mtu anaangalia uso wa mwenzie tu. Mpaka sasa hivi yani mimi sijaona bado wa kumpa ushindi hapa. Pambano bado gumu.
Lakini una pambano mimi nimeangalia naona kabisa bondia wa Ticha Mbaruku kidogo kama akapoa kidogo.
Huyu Mpombo.
Jamani, nikiona mpiga kelele nitafukuzeni.
Mpombo kidogo kapoa kidogo kwa raundi zinazoenda anabadilika, na hicho kinaweza kusababisha baadaye akakosa ushindi kwa sababu akiendelea na speed ile ile, ataenda na speed ile kwa vizuri.
Aso babu nitakufukuza.
Second out of the ring.
Hii ni raundi ya mwisho,
Raundi ya mwisho
Wasaidizi nje ya ulingo.
Raundi ya mwisho. Basi tuangalie raundi hii.
Hii ndio raundi ya kumpa mtu ushindi
Wasaidizi nje ya
Sio
Naona
sasa.
ulingo.
unaweza kuona baadaye ikatoka draw hii mechi.
last round, last round. Eh?
Ni kweli unachoongea ni kweli.
Wasaidizi nje ya ulingo. Second out of the ring.
kutokana na jinsi wanavyokwenda.
Tuangalie kwanza kwa sababu mwingine kascore labda raundi tatu za mwanzo, yule baka kascore raundi tatu za mwisho, kwa hiyo baadaye inaweza kuwa draw.
Naona Edward kaja kama ana moto vile, sijui kaambiwa nini,
Kule nenda kule, nenda
Na
lakini tofauti na mara zote alivyokuwa akiingia katika ulingo.
kule. Nenda kule. Pole, pole.
kashapata uhakika kidogo kama kascore, kwa hiyo kidogo lazima kidogo anabadilika nao, unapata kama unapata nguvu.
Box.
Naona anakwenda muda mwingi yeye wa pambano alikuwa akirudi nyuma.
Na hata salamu yao sasa hivi ilikuwa ya vita. Sio salamu ya kawaida kama ilivyoanza mwanzo.
Hiyo ndio raundi ya mwisho hiyo. Kila mtu anajua hapo lala salama.
Ya.
Na ambacho kinaonekana kuendelea kumbeba Mpombo zaidi, bado gadi yake iko vizuri.
Kwa vizuri ya.
Na Edward naona kaamua, kaambiwa fanya hiki sasa. Sukuma ngumi moja kwa moja tuweze kuona nini kinajitokeza. Lakini Mpombo bado nahisi anatumia akili, kashajua madhara na uzito wa ngumi za mpinzani wake.
Ya. Maana kila mtu hapa aliingia na matokeo mfukoni, lakini umekuta hapo kile kitu kimebadilika.
Kila kitu kimekuwa tofauti yani.
Ni kwa tofauti alivyokuja matokeo yake mfukoni.
Ubaya wa ngumi uko peke yako ndani, alafu ndio ukute pale refari Bakari Champion, yeye hataki hata dakika moja mkumbatiane, anakata pambano, ameshawaambia kabisa, mimi nataka mpigane hapa, mjaja kukumbatiana wala kupigana makofi.
Na ukizingoma mara mbili anakata pambano umepigwa. Na ndio saa nyingine mchezo wa ngumi mtu unamaliza pambano afu unazima simu. Unajua hapa anaanza kunipiga simu hata anataka kupiga vizinga. Kwa hiyo unajua kabisa hapa napigana peke yangu. Nikimaliza pambano tu simu umezima wiki, kuja kuwasha bwana, bwana mimi nilikuwa nimesafiri, mambo yenyewe matatizo kibao.
Na maumivu ya meno yashakwisha.
Ya.
Ile hook ya imeonekana imeingia, lakini haikuwa na madhara.
Haina target. Yaani anapiga kama kuibahatisha fulani, lakini angekuwa na train fresh ningekuwa nampata sana.
Zile mbwembwe alizokuja nazo Edward round hii sioni alikuja nao na nini, lakini kila unavyozidi kuweza kuangalia Unaona kuna umakini na nadhani kuhesabu point, kila mmoja amekuwa na umakini wa kuingiza ngumi yake ya kuhesabu point.
Ya. Chakula.
Mipambano hili linaniwia ugumu mpaka dakika sasa hivi. Bado sijaelewa yani.
Ya, kwangu mimi hata likitoka ndio naona sawa.
Sawa tu.
Karibu sana katika upande huu Nasibu. Wakati mwingine inawia vigumu na huwa kuna watu wanabishana muda mrefu, lakini ukija ukikaa na kuangalia kamera angle kila upande unaupata ugumu ambao umeuona.
Ya.
Kweli.
Sekunde za lawama hizo, sekunde za lawama. Ni bora ubakie kama ulivyo au udondoke chini ulambe carpet. Canvas hilo linakusubiri.
Au ukilamba kabisa sekunde hizo na yani unapagawa. Unajua kabisa hapa biashara imekwisha.
Toshaharibu hiyo.
Lakini umepoteza pointi mbili zote.
Hiyo ngumi nzito sana muda wote na hii sasa ngumi ya mtaani, maana yake anamshika anamtengeneza kaa vizuri ni
Anamseti kabisa.
Anamwona anamchelewesha tu.
Anafanya kama mwanao, kaa vizuri, kaa vizuri.
Kaa vizuri nikuweke.
Na Mpombo naona kaona yale madhara. Amoma
Anaona picha ya mama anamzuka mbaya.
ngumi imekwisha, fair, tukumbatiane, mambo yamekwisha.
Time, time.
Na nikwambie leo naangalia hili pambano la pili, nafurahishwa sana na mabondia wa chipukizi kwamba ngumi inamalizika, hamna ambaye anaonekana kulalamika, anakubaliana na mwenzake kwenda kusubiri matokeo.
Ya.
Hii ndio raundi ya mwisho ambayo tulisema kwamba tunaweza tukaiangalia.
Pambano la pili limekamilika.
Ya.
Inaweza ikawa imetubadilishia muonekano wetu au bado mambo yetu ni magumu kuweza kujua nani ameweza kuibuka na ushindi.
Pambano la pili limekamilika, uzito super bantam, raundi ya 6.
Kwangu mimi mambo magumu, lakini sasa hivi tuachie marefa. Marefa ndio wanajua zaidi.
Tunachosubiri sasa ni matokeo
Ndio wanajua alichokiona, ndio nakitoa hapo
Hiyo hapa kwa
kutoka kwa
kitaongelewa.
muda huu ni kazi ya majaji tu.
majaji wote watatu.
Ya. Sisi kama mashabiki.
Si mashabiki tumetulia pembeni tunaangalia.
Lakini ukisema kwa walioko nyumbani ambao wanasubiri usiku wa tarehe 26.
Pambano kati ya Peter Edward na Mohamed Mpombo limekamilika, ikiwa ni pambano la pili kati ya 6 ambayo tunayo siku ya leo.
Sasa mambo yanaenda vizuri. Hebu tusikie majaji wameshamaliza kazi faster faster. Ahmed Ali anatupa matokeo.
Tunachosubiri ni maamuzi ya waamuzi.
Bado anaendelea kuzikusanya. Inaonekana sehemu ndogo kidogo. Matokeo kidogo yanaonekana ni kusubiri, lakini niwakumbushe kwamba baada ya pambano hili tutaingia katika uzito wa Super Welter, na Super Welter
Matokeo yanajumlishwa
ni Joseph Peter ambaye atakutana na Saidi Adimilo.
kwa umakini wa hali ya juu. Tuvute subira ili tupate kitu sahihi.
Saidi Adimilo na Joseph Peter.
Hili ni pambano nzuri. Huyu Joseph Peter ni bondia ambaye alishachezaga hadi JWTZ.
Ndio huyu alitoka jeshini wakati ule.
Wakati huo. Kwa hiyo pakuwa pambano zuri tu hilo. Na huyu mwenzake ni
Tuko vizuri, tuko tayari.
Saidi Lambalamba, Saidi Lambalamba, Saidi Peter.
Said Peter.
Saidi Chumilo.
Matokeo ninayo mkononi.
Na matokeo sasa yanatangazwa.
Pressure inapanda, pressure inashuka, lakini uzuri wa kwenye fight, matokeo kulingana na majaji wote watatu.
Tumsikilize
Jaji wa kwanza Saidi Chaku amempa Mohamed Mpombo 59, Peter Edward 55. Jaji namba 2 Emmanuel Mlundwa amempa Mohamed Mpombo 58, wakati Peter Edward akipata 56. Jaji namba 3 Anton Ruta amempa Mohamed Mpombo 58, wakati Peter Edward akipata 56. Mshindi kwa majaji wote watatu ni Mohamed Mpombo.
Yeah, nigga, I'm still fucking with you.
kweli mwana.
Still waters run deep. Still Snoop Dogg and D.R.E.
Hao ndio wana Mbaruku Eli akiwa na wanae.
Guess who's
Utaweza kuuliza begi lina nini, lakini kocha yuko pale.
still doing that shit, Andre? Oh, for sure. Yeah.
Wakiwa na bendera yake ya Marekani anaruka hip hop. Marekani na Uingereza. Namuona Mohamed Mpombo akimchana Dr. Dre. Na lakini alicheza vizuri sana raundi tatu za mwanzo. I mean, kama sikosei, na ya mwisho naye akaja akacheza vizuri.
Umu.
Naam, bila shaka sasa ni wakati wake Ashim kuweza kuongea na mabondia hawa, tusikie nini kinachoendelea na mabondia wanaongea nini baada ya mpambano huo ambao Bila shaka umeweza kushuhudia vitu mbalimbali vikiruka. Ibwe anajiandaa na hivi sasa na uhakika Mbaruku Eli atakuwa anamuingiza bondia wake. Naam, Ibwe kwako sasa, tayari kabisa.
Na baada ya kukamilika kwa pambano la pili, ikiwa ni buti ya pili ya siku kwenye mapambano sita ambayo tuko nayo leo hapa kwenye uwanja wa Kinesi, niko na PeterEdward, trunk nyeupe na alama nyekundu, na mshindi wa pambano hili amekuwa ni Mohamed Mpombo baada ya raundi sita za patashika nguo kuchanika. Peter, sogea hivi kidogo, panatosha hapo. Mohamed, sogea kwetu hapa ulipo. Bwana Peter, mambo vipi? Kwanza hongera na pambano. Unahisi kitu gani kimefanya uyumbe kwenye pambano lako?
Hapana bwana, napenda kujitambulisha kwamba watu wameona kazi na watu wameona ngumi zilivyochezeka, lakini kutokana na majaji umeona waliokuwa nje ndio wenye uamuzi, umeona. Ila pambano tumecheza vizuri, tumescore vizuri. Namshukuru kocha wangu wa Moma kwa kunitrain vizuri, umeona bwana. Maana kila nilikuwa nikirudi namsikiliza kocha wangu, umeona. Lakini kutokana na majaji wameamua kama hivyo, umeona bwana. Lakini watu wanaona kazi iliyofanyika, umeona bwana. Lakini kwa kutokana na mazingira ya mchezo na kila kitu kimeonekana, umeona. Pia haina budu pia kuwashukuru sana mabondia wenzangu kutoka Mbezi Connection, ABA timu, umeona bwana. Lakini kwa matokeo kama haya hatujafurahia nayo, umeona bwana. Lakini na ngumi zimeonekana na mchezo umeonekana mzima, umeona. Lakini kutokana na majaji ndo alivyo, ndo watafanya hata mchezo urudishe nyuma, umeona. Napenda pia kuwashukuru ndugu zangu ambao wako mikoani wanaonifuatilia pia, umeona, kutoka West Kilimanjaro, umeona, kutoka Moshi, kutoka Tarakea, umeona bwana. Ila wasichoke, wasikate tamaa. Wasikate tamaa. Mimi kijana wao bado nitaendelea kupambana, umeona. Lakini napenda kuwashukuru familia yangu.
Umetisha, umetisha, umetisha PeterEdward ambaye ametoka kumaliza pambano na Mohamed Mpombo na amepoteza. Bwana Mudi, kwanza hongera sana Mohamed, na kipi ambacho kimekupa nafasi ya kuwa mshindi kwenye pambano hili unahisi?
Bwana, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, tumefika mpaka siku ya leo salama wazima. Nawashukuru Azam TV kwa kuonesha michezo yetu ya ngumi. Mabondia sasa hivi mtaani wanavimba. Na vile vile bila kusahau support zimeongezeka kutokana na Azam TV wanavyotuonesha mtaani. Namshukuru kocha wangu Mbarukweli kanisimamia vizuri mazoezi, nimefanya nimejiandaa vizuri ndio maana nimeweza kupata ushindi. Sema huyo bondia huyo unaocheza nayo, huyo bondia huyo sio level yangu. Sema huyo kashobokea dundo. Yaani kadandia treni kwa mbele. Mimi kwenye jimu yao kuna bondia moja anatoka kwenye jimu yao. Sio anajiita sio Konde Boy, sio Harmorapa, sijui. Anaitwa Habibu Kwata kutoka kwa Moma Mbezi. Mimi ndo namtaka hata mapromota watuwekee mkanda wa Tanzania kwa sababu vipi? Ule bondia Habibu Kwata anacheza mechi anambeba kila siku anatoa suluhu. Yaani kwanza kiwango chake kidogo. Watuwekee mkanda wa Tanzania tushindanie kwa sababu mkanda hauna draw. Mkanda mpaka bingwa apatikane.
Bwana Mohamed Mpombo anasema kutoka jimu hiyo ya PeterEdward anamtaka bondia ambaye yuko hapo anaitwa Habib, na kama umesikia vizuri, Peter mwenyewe anaonekana kwamba hajaridhika na hiki ambacho amekiona hapa. Kwa hiyo pengine tutegemee kuona mabondia hao wawili siku yoyote wakirejea hapo, na kama salamu zimefika kwenye gym ya Peter, maana yake bondia ambaye anamtaka Mohamed Mpombo atapatikana hapo. Hii ni buti ya pili, lakini nilikwambia tu kwamba kuna face off itakuwepo hapo kwa ajili ya mapambano ya tarehe 26. Hivi sasa moja kwa moja kwa Ahmed Ali, tukiwa tunaelekea kwenye boot ya tatu, mchezo wa tatu wa siku.